Mshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru kwa siku na saa imefika. Tushukuru serikali ya uongozi wa taifa na mkoa kwa jitihada wanazozionyesha kuanzia ngazi ya mkoa na watu wake na meya jiji na kadhalika, lakini pia vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinatusupport tangu hapo mpaka kutoka huko kufika hapa kwa niaba yetu. Nimshukuru sana kocha Hamisi Mwakinyo ambaye yuko nyuma yetu, lakini yeye ndo anafanya sisi tunakuwa hapa tulipo sasa. Imani yangu ni kwamba katika makocha wawili Afrika ambao naamini wana sifa za kuweza kufikisha mabondia mbali pasi na kuhitaji nguvu ya mtu, Hamisi Mwakinyo ni kocha namba 1 kwangu mimi. Naamini kwa imani niliyoiweka kwake na matumaini yangu kwake, hajawahi kuanguka na sijawahi kupoteza pambano lolote katika hali ya kuonekana kwamba nimetoka Tanzania siwezi kufanya vizuri nje ya nchi au nimepigwa kizalili nje ya nchi. Ni kutokana na mbinu za uvumilivu na baadhi ya vitu alivyotufundisha. Kwa hiyo mimi naamini kwa weledi huo na sifa hizo alizokuwa nazo yeye ndizo ambazo amemfundisha Mtango Salim, na naamini kutatokea kitu kizuri kesho, kwa sababu sio mabondia rahisi jimu yetu, na hata kuna fight card zitakuwepo pale ambazo zitaonyesha mabondia wengine wachanga future ya baadaye, lakini wametoka jimu yetu, wataonyesha ustili tofauti na mabondia wote ambao watacheza kesho. Kikubwa nachoomba, naomba sponsor wajitokeze sana kwa wingi kumsupport promoter wetu Ali Mwazoa, kwa sababu Mwazoa anajitoa sana kufanya mapambano makubwa ya gharama kubwa pasi na kupata faida yoyote, lakini anafanya tu kwa lengo la mapenzi na kuhakikisha vijana wanafikia malengo yao. Kwa sababu mimi pambano la kwanza mpaka la kufikia hapa nilipo, Mwazoa ndo amenitoa kwenye mikono yake, lakini watu wengi hawamfahamu, lakini anafanya kwa kujitoa, inabidi apate sponsor, watu wengi wapate kumsaidia aongeze nguvu kubwa. Kwa mfano tuna pambano tarehe 28 ya mwezi wa 3 Dar es Salaam, nacheza na mimi ubingwa wa dunia tena na bondia kutoka Argentina. Hii ni jitihada yake Mwazoa binafsi. Kwa hiyo sponsor wawe wengi, wawekeze katika hilo ili tuweze kufika na sisi kama hao na kama kina Samatta walivyo, kwamba wanaweza kutoka Tanzania lakini kufanya maajabu duniani. Cha kuongezea tu ni kwamba fight itakuwa ngumu, sio rahisi kama tunavyochukulia, kwa sababu uzoefu wa mabondia wa Tanzania ni tofauti na watu wa nje ya nchi. Wanavyopiga jabu, bondia unacheza naye kutoka Tanzania sio sawa na jabu ya Ulaya. Unaona? Kwa sababu wenzetu wamesoma sana na wanajua vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwake yeye ni uvumilivu na kuona kocha anasema nini afanye, lakini sio mechi ya rahisi. Ya, naweza kusema hivyo, sio mechi rahisi, mechi ngumu sana, kwa sababu mabondia wa nje wanakuwa na changamoto kutokana na maandalizi yao na sisi tofauti. Sisi wakati mwingine mtu anafanya maandalizi hujakula, hauna kitu, lakini yule anapowekwa kempu anapata sparring na watu wanaojua zaidi na kwa ni tofauti na mtu ambaye. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu naamini, lakini kama ikitokea knockout basi sawa, ni sehemu ya ushindi wake, lakini sioni kama ni mechi rahisi.
Sawa. Neno moja.
Kutokana na rekodi ya mpinzani wake jinsi ilivyo.
Sawa. Neno moja kwa mwandaaji Mwazoa, ungependa kumwambia nini labda?
Mimi kwa kweli nimshukuru sana Mwazoa kwa nguvu kazi yake aliyoionyesha tangu awali, kwa sababu Mwazoa ni promoter ambaye akitoka yeye hakuna promoter atakayeweza kuwa kama yeye, kwa sababu mapromota wengi anataka kuandaa pambano, akiuliza gharama milioni 40 afika, faida hapati, hawezi kuandaa. Lakini Mwazoa ni mtu ambaye anaweza kaeka milioni 70 kuandaa pambano akapata faida 500,000, lakini asilalamike kwa mtu, kwa sababu tu lengo lake limefika, kuona furaha yake kwamba anabondia amepita kwenye mikono yake, anaiwakilisha taifa, anaiwakilisha Tanzania. Hiyo ndio furaha ya Mwazoa. Kwa mimi naamini kwa nguvu yake iye na mapenzi yake yale, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya tukafika mbali sana na yeye, lakini kama atapata support nyuma yake, kwa nyinyi wanahabari kutusaidia kupata sponsor wengi ambao watawekeza nguvu kumfanya asichoke katika kile anachokitoa. Hivi kama ataendelea vizuri na amani, tutatoa mabingwa wengine mwaka 2030 baada yetu sisi. Hamisi Mwakinyo ndo kocha pekee ambaye naamini Afrika hakuna kama yeye. Na kuna mabondia wengi watacheza kesho, wengine ni wachanga kutoka jimu yetu. Nadhani mtaona tofauti na mabondia wote atakaocheza kutoka jimu nyingine. Ni kwa sababu tu ya kipaji chake alichokuwa nacho cha ukocha na hamasa aliyokuwa nayo, na ni talent tu ile Mungu amempa. Kwa mimi naamini kesho burudani itakuwepo ya kutosha. Watanzania waje kwa wingi kumsupport ndugu yetu, waje kumsupport promoter apate nguvu ili asione uzito kufanya kubwa jingine kama hili.
Sawa. Tanga kuna mabondia wengi wakubwa ambao sasa hivi kama hatuwaoni.
Asante sana.
Ni bondia gani ambayo unamiss sana, unatamani siku moja arudi kwenye game?
Katika maisha yangu kuna bondia anaitwa Alan Kamote wa Tanga, ni bondia ambaye alizigusa sana hisia zangu kwa mchezo wake na kila kitu, lakini tu sijui ni nini ambacho kimemfanya asiendelee kuwa Kamote yule ambaye nilikuwa namsikia, lakini ndio bondia pekee ambaye nilijifunza vitu vingi sana kwake, kwa sababu nilikuwa ni sparring partner wangu kwenye mazoezi. Kwa hiyo amenifunza zaidi. Maboksa wawili tu ambao walikuwa role model Wa kwanza ni kocha wetu ambaye hakuwa na elimu kubwa sana kimchezo kama Kamote, lakini alikuwa ni bondia ambaye unaweza ukampiga kiasi kwamba anaweza akashika macho huku na huku, lakini asiache, yani stili mvumilivu. Kwa hiyo ametupa usugu, ametupa uvumilivu, na Kamote nimejifunza tekniki nyingi kutokana na yeye. Hao ndo watu ambao walikuwa wananivutia sana kwa hapa Tanzania.
Sawa, cha mwisho cha kuambia watu wa Tanga kuhusiana na pambano la kesho.
Waje kwa wingi, waje kwa wingi kwa sababu Dar es Salaam ni mbali lakini Tanga ni karibu, kwa hiyo ni rahisi mtu kuja kumsupport jamaa, hata kama viingilio hawana waje tu. Kupiga kelele nje ya geti inasaidia mtu kupata energy, kwa sababu fight inaweza kuwa ngumu. Kuna muda unapigwa ngumi sehemu mpaka unajiuliza kwa nini niliamua kuchagua hii kazi. Ilinitokea mimi Botswana, niliwahi kupigwa hapa kati sehemu, nikasema yani nimeegamia kamba, nimemkumbatia jamaa, nasema kwani nimeacha shughuli ngapi? Kwa nini nisingekuwa bodaboda leo? Nilikuwa najiuliza hivi kwenye moyo wangu. Lakini sasa ukiangalia kuna watu 5,000 6,000 nyuma yako, hauwezi kuacha kwa sababu ukipigwa wewe wamepigwa wote wale. Kwa watu waje kwa wingi, waje msupport ndugu yetu, naamini pambano litakuwa vizuri kesho.